Shukuru mtangazaji. Sisi kama Coastal Union tumejiandaa vizuri. Wachezaji wana ari ya kupambana katika mchezo wetu wa kesho, na tumefanya mazoezi siku mbili tatu za nyuma zimepita mazuri, na tunaheshimu timu tunayocheza nayo. Tunajua Yanga ni timu bora, ina wachezaji mahiri na ndio mabingwa wa ligi kuu na wametoka kushinda mechi ambazo zimetangulia. Kwa hiyo na sisi tunasema tumejiandaa kwa hilo. Tunajua ubora wao. Kwa hiyo na sisi wachezaji wameniahidi kwamba tutakwenda kudhihirisha ubora wetu ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni mechi ngumu itakuwa, lakini ni mechi ya kuvutia kwa sababu tunakwenda kuonesha mpira mzuri lakini wenye ushindani zaidi, kwamba na lengo kubwa sana ni kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Sikuja kuleta kubadilisha sana katika kile ambacho kilikuwepo, kwamba walimu nimewakuta wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kitu kikubwa nilichokiweza kukiongeza ni yale ambayo nimeona yatakuwa muhimu kwa mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo ndio hilo jambo kubwa tumekuja kuongeza kile ambacho naona wakikipata wachezaji na kukitumia kesho kitatuletea manufaa. Lakini kubwa kusema pressure, kila game ina pressure kwa sababu leo unacheza na timu hii, kesho utacheza na timu nyingine. Bado kwa sababu tunahitaji matokeo, pressure haikosekani, lakini kwa sababu ni mpira na ndio kazi yetu, na sisi tuko tayari kwa pressure. Yangu nakiamini sana na wachezaji bora ambao wachezaji wana ari kabisa ya kupambana na wachezaji wazuri, mimi nasema kwa sababu ukiangalia matokeo yanakueleza kabisa kama hii timu ina wachezaji ambao na wao wenyewe wamenihakikishia mwalimu kwamba tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo. Hilo ndio jambo la msingi. Kuna wachezaji muhimu kama wachezaji wamechukuliwa timu ya taifa kina Lawi pamoja na Bakari au Abdalla wako wote kwenye timu ya taifa, lakini vile vile kulikuwa kuna mchezaji wetu alipata kidogo injury katika mazoezi ya majuzi, waliogongana na mwenzake kushuka chini kidogo, sehemu moja ya mguu ilikuwa inamsumbua na tumemfanyia x-ray, lakini daktari anasema ilikuwa tu blood clotting kidogo na anaweza akapata dawa na akaendelea vizuri. Kwa hiyo nangoja daktari anithibitishie kama mchezaji huyo anaweza kuwa tayari kwa mchezo wa kesho. Napenda sana sisi tucheze katika uwanja wetu wa nyumbani kwa sababu tuna washabiki wetu ambao ni mchezaji namba 12. Kwa hiyo tulipenda sana tukacheza uwanja wa nyumbani, lakini imetubidi tucheze away kutoka nyumbani. Lakini hapa Arusha ni nyumbani, tumepokelewa vizuri, kwa hiyo tunaona kama tuko nyumbani.
Hebu tuambie nyinyi kama wachezaji mmejiandaaje na mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Ya, kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai kufika siku ya leo. Lakini kwetu sisi wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans na tujiandae kwa mchezo mzuri. Nitakazia hapo kwa mwalimu. Mwalimu alitangulia kusema kwa mchezo uliopita kwamba hataruhusu sisi kufungwa, na sisi kwa sekta yangu kama mimi defense na kama team captain tulilisimamia hilo na alikuweza kutokea. Basi hiyo kauli mbiu itaendelea kwa mchezo wa kesho. Na imani mwalimu tumempokea na yeye amekuja kuboresha zaidi hapo kwenye kutokufungwa. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho tutegemee mazuri zaidi kwa sababu mwalimu amekuja na vitu vipi. Asante kwa swali. Mchezo wa Simba kwetu sisi wachezaji umepita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyoyapata. Toka jana mpaka mwisho leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho na mwalimu wetu pamoja na jopo lake. Kikubwa ambacho sisi wachezaji tunahamasishana, kwanza tunataka kumkaribisha mwalimu wetu kwa kumpatia zawadi kwa mchezo wa kesho. Ni mwalimu wetu ambaye sio mgeni kwa macho ya wachezaji wengi kwa sababu amekuwepo katika tasnia ya mpira. Kwa hivyo basi sisi kesho kama wachezaji tunataka kumpa zawadi mwalimu wetu. Kwa hiyo tutarajie mchezo ulio mzuri na matokeo yaliyo mema. Sisi ni wacheza mpira na mpira ni kazi yetu. Umetoka kusema kwamba mwalimu aliyetoka alikuwa na falsafa yake na mwalimu aliyekuja pia na falsafa yake. Sisi ni wanajeshi na tupo tayari kufanya kazi. Kama tumeamua kuchagua mpira ndo kazi yetu, na mwalimu mpya aliyekuja amekuja na falsafa yake. Sio sisi ni wachezaji ambao tuko easy ku catch up. Kwa hiyo tume catch up yale ambayo mwalimu amekuja nayo na tupo tayari kuyafanyia kazi kwenye mchezo wa kesho.